Ni agano. Ndio maana mimi kuna watu waga wanashangaa anafanya vita na mimi kwenye utumishi. Unamwangalia, unamuonea huruma. Utaweza kutoa wewe heka 9 za shamba la miwa wewe? Utaweza? Unamwangalia tu, unamuonea huruma. Unakuta yani anapambana yani kukufitini. Unacheka tu. Mimi nipo kwenye game hii ya Injili. Nipo. Nipo. Kama kuna jambo ambalo na uhakika nalo ni agano binafsi na Mungu. Pata nafasi ya kutafakari katika kila kitu ambacho Mungu atakuwa anakupa wewe, utamtolea asilimia ngapi? Halafu umjaribu tu kwa mwaka huu. Mimi nakwambia hata kuna mambo ambayo hayajatokea yatatokea. Labda nikupe tu ushuhuda huu alafu baadaye nimalize. Muda wangu naona sio rafiki sana. Nikiwa nafundisha naongeaga sana. Okay. Kabla sijaja Dar nilikuwa nakaa Sengerema. Dar na miaka 3 tu hapa. Sengerema kule nilikuwa nakaa pale, natumika pale kanisa la Kiluteri pale. Sasa kuna fundi mmoja wa kushona nguo alikuwa anapenda sana anasa za dunia hii. Penda wanawake, bangi, kila kitu. Lakini ndio fundi mzuri, ni mlevi wa kupindukia, ila ndio fundi mzuri. Na mimi ndiye nilikuwa nenda pale kunishonea angalau zile kahunda zetu zile za kitume. Sasa nikiwa pale nilikuwa namhubiria injili aokoke, amwamini Yesu. Anakataa. Nasema, mtumishi, mimi siwezi kuacha bangi mimi. Nikiacha bangi tundu la sindano silioni. Yeye alikuwa ananiita mchungaji mdogo. Mchungaji mdogo, unajua mtaani kila anayehubiri ni mchungaji. Mchungaji mdogo, mimi siwezi acha bangi. Yaani nikipiga hiyo kitu ndio tundu la sindano nina, ndio maana nguo zako zinanyoka namna hii. Kwa siwezi acha. Kwa nikawa namhubiria mara nyingi hivyo, ananiambia hivyo, hawezi acha. Sasa kwa sababu nilikuwa naenda kuhubiri vijijini na zile nguo ambazo amenishonea, unakuta kwaya za vijijini wanapenda jinsi ambavyo wanashona. Kwa kwaya za vijijini wakitaka kushona sare wananitafuta niwatafutie yule fundi aliyeshona zile nguo. Kwa hiyo ikatokea nimempelekea wateja wengi, kwaya nyingi sana akazishonea. Siku moja akaniambia, mchungaji mdogo, yaani wewe umekuwa msaada sana kwenye maisha yangu. Sasa tangia sasa hivi mchungaji mdogo, wewe hautakuwa na kulipisha nguo ya kushona. Wewe leta tu kitambaa chako, mimi nakushonea na mahitaji yote ya kila kitu bure. Kila kitu bure. Kamwambia hebu rudia. Hivyo. Nikamwambia okay sawa. Sasa kama kuna kitu umejichanganya ni hiki. Yaani mimi unishonee utoe sadaka yako, Unishonee nguo, Niende nikahubiria watu, Watu waokoke, Halafu wewe usiokoke. Wewe. Nikamwambia kama kuna kosa umefanya ni hili. Akaniambia wewe mchungaji mdogo, mimi siwezi acha madeo, siwezi acha madeo. Mimi siwezi acha kamnyweso. Niache mnyweso mimi. Nenda mnyweso. Akaniambia hapana. Nikamwambia okay sawa. Basi nikawa napeleka nguo pale ananishonea. Napeleka pale nguo anashona, anashona, anashona hivyo. Baadaye ukapita kama mwaka. Mimi nakumbuka nilikuwa nafanya semina, ilikuwa ni 2018, 18 ya. Nafanya semina Njombe kanisa kuu. Huyu jamaa huku akaugua ugonjwa, si ni ugonjwa, ni kama yani akawa anakufa na kufufuka. Yaani jamaa alikuwa anakata moto mpaka masaa 5 mpaka 6. Akizinduka alikuwa anasema neno moja tu, niitieni mchungaji mdogo, alafu anakata moto. Akapelekwa hospitali. Sasa akizinduka, niitieni mchungaji, anakata moto masaa 3, 4 mpaka masaa 6. Sasa hawa wanaomhudumia kumpata huyo mchungaji mdogo, sasa tafuta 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 wapi? Mchungaji mdogo hajulikani. Tafuta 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 wapi? Sasa baadaye fundi mmoja pale jirani akasema kuna mtumishi mmoja waga anamshonea nguo, inawezekana ndio huyo anayemuongelea. Anasali wapi? Pale KKKT. Wakaja pale kwa mchungaji kumuulizia mchungaji mdogo.
Sasa mchungaji akawaza akasema atakuwa ni Musa huyo. Akanipigia simu. Sasa akanitania akaniambia, naona siku hizi na umeshakuwa mchungaji Umeshaenda Makumira huko. Kwa sababu tunataniana, akaniambia sasa huku inabidi ujitahidi uwahi, unatafutwa huku. Sijui umeiba nini ile unatafutwa. Sasa akanielezea kuna mtu huku kaugua ugonjwa, si una hela zake, kila akizinduka tu anasema uitwe wewe. Kwa hiyo au labda anataka akuachie mali zake, maana jamaa alikuwa hana ndugu yule jamaa. Anataka labda akukabidhi, akupe urithi. Kwa hiyo jitahidi uje. Akaambia mchungaji, wala siwezi kuja, siwezi kuacha semina. Semina nyingine ya wiki mbili. Kwa hiyo jitahidi tu. Kama mchungaji haiwezekani. Baadaye nilipokata simu, nikiwa nimekaa na tafakari, nikasema huyu jamaa atakuwa hanihitaji mimi, atakuwa anamhitaji Yesu, ila shida yake hajui kila anachokihitaji. Hapo hapo nikampigia simu mchungaji, nikamwambia mchungaji, sasa sikia, hii ngoma hii hainitaki mimi, huyu mtu anamtaka Yesu, kwa nikuombe hebu kamhudumie hapo. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo mchungaji akasema basi mimi nitaenda pale, nitamsubiria akizinduka tu, sala ya toba tunampiga ubatizo. Sasa mchungaji akaenda, kila akienda anakuta ndio ngoma imezinduka, ndio tena imezima. Anakaa pale masaa mawili masaa matatu ngoma haijazinduka. Akitoka tu ngoma inazinduka. Ni tena mchungaji mdogo ana maji yake pale ya ubatizo na kila kitu. Na meza ya Bwana anayo pale. Sasa ikaenda hivyo, baadaye kama wiki ikaisha, wanakuwa wanapishana na mchungaji. Akiwepo ngoma imezima, akitoka tu ngoma inazinduka. Sasa mchungaji akasema Ijumaa tatu ni siku yake ya ofu. Akasema nitaenda kushinda hapo siku hiyo, nitashinda hapo mimi na yeye tuone. Kweli Jumatatu kaamkia pale, yeye na yeye wako pale bumper to bumper. Jamaa akazinduka. Alipozinduka hivi akasema ni tena mchungaji mdogo. Akaambiwa wewe sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Akatumishwa sala ya toba, ubatizo. Baada ya ubatizo jamaa kalala. Alivyolala hakuinuka tena mpaka leo. Maana yake nini? Huyu jamaa atamkuta mbinguni. Yesu alimwambia yule mwizi, amini amini nakwambia leo hivi. Agano linaleta uhakika. Uhakika wa maisha yako ya baadaye, uhakika wa mbingu. Si umeona pale, kama utawazidi wa Mafarisayo kamwe. Ukiwa na agano hiyo hiyo andiko alikuhusu. Tusimame. Nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa nadhiri yangu ya mbele, nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya nadhiri yangu ya mbele, nadhiri hey,
Nadhiri ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana
nitaiweka hata ije siku ile ya kuonana kwa salama.
kwa
Nadhiri yangu ya mbele,
nadhiri
hey,
ya mbele nitaiweka
nitaiweka hey,
daima,
Mikono yako tuishi kwa Bwana. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Ongeza sauti, Bwana Yesu. Ninaomba mwaka huu maisha yangu yawe na uhakika, uchumi wangu uwe na uhakika, familia yangu iwe na uhakika. E Yesu, e Bwana, mwaka huu nitembelewe na wewe na vyote nilivyovianzisha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, tumebeba sadaka na dhabihu kwenye mioyo yetu. Tunaomba Bwana uipokee sadaka hii tunayokutolea na uitakabari. Lakini kipekee Yesu, sadaka hii tunayokutolea leo itupe kutafakari kwa wiki hii yote, kwa asilimia ngapi na sehemu ngapi tutafanya agano na wewe siku ile ya Ijumaa. Ninaomba roho ya kutafakari ikae ndani ya mioyo yetu, tupate kutafakari katika kina, katika mapana, ili maisha yetu yawe na uhakika, lakini pia maisha yetu yawe na kutembelewa na wewe pamoja na vyote ambavyo tumevizaa. Mungu, ikubali sadaka na dhabihu hii anayokutolea mtoto wako katika Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Amen. Kesho tutaingia kwenye kiini cha somo letu. Jana na leo tulikuwa tunaweka utangulizi, kwa hiyo ujiandae kesho na upate nafasi ya kuwahi. Tutaanza mapema kama leo ili angalau tumsikie Mungu kwa kirefu.
Tunapojiweka katika mazingira ya kumtolea Mungu sadaka yetu, ni wakati wa kupokea baraka zake, ili hizi baraka zifanyike takaso kwetu katika maisha yetu. Tupokee baraka zake. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Amani hii ikafanye fimbo yako kuwa matuo mawili, katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni sasa mkiendelea kumshukuru Mungu kwa ajili praise, mkituingiza katika hatua hiyo.
Wewe ni neno linaloishi, chakula cha uzima, unastajabisha fahamu wangu, hakika wewe ni Mungu. Wewe ni neno linaloishi, chakula cha uzima, unastajabisha ufahamu wangu, hakika wewe ni Mungu. Wewe ni neno, wewe ni neno linaloishi, chakula cha uzima, unastaajabisha ufahamu wangu, hakika wewe ni Mungu. Wewe ni neno, wewe ni neno linaloishi, chakula cha uzima, unastaajabisha ufahamu wangu, hakika wewe ni Mungu. Yesu, wewe ni neno,